Na tuendelee na vidokezo ambapo hospitali 17 katika kaunti ya Nakuru zimefungwa kufuatia msako wa Baraza la Madaktari nchini KMPDC. Baraza hili limefanya msako wiki hii kukabiliana na matapeli wanaohudumu katika sekta ya afya. Maryanne Nyambura analifahamu hili swala, amekuwa akipiga ziara katika baadhi ya hospitali. Ni vyema tuungane naye ili atueleze mengi yanayoendelea katika kaunti ya Nakuru. Maryanne, fursa ni yako.
Shukran sana Rashid. Ni kwa kweli kuwa takriban hospitali 17 katika kaunti ya Nakuru zimefungwa wiki hii pekee kwenye msako ambao ulianza rasmi siku ya Jumatatu wiki hii, pale ambapo baraza la KMPDC limekuwa likiangazia kuangazia masuala tofauti kama hospitali hizi ziko na leseni, kama zimehakikisha kuwa wale madaktari ambao wako hapo wamesajiliwa rasmi kwenye bodi hiyo ya KMPDC. Kwa hivyo ni masuala ambayo yameibuka na kufikia sasa tumeweza kuarifiwa kuwa zaidi ya watu 4 wamekamatwa wiki hii peke yake kwenye msako huu mkali, ambapo takriban hospitali hizi 17 ambazo walianza katika eneo lile la Shabab na vile vile maeneo ya Kaptembwa. Kuna ile hospitali ya Dentomeno, kuna hospitali ya Hilltops ambazo tayari tumearifiwa kuwa zimefungwa. Lakini kwa sasa moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule msimamizi mkuu wa baraza la KMPDC Daktari Kariuki aweze kutupa taswira kamili kuhusiana na swala hili zima. Pengine Daktari Kariuki, ukiweza kutueleza, wiki hii tumeona mkifanya msako. Pengine kufikia sasa tunajua kuwa ni hospitali takriban 17. Je, hospitali hizi zimeweza kuongezeka zile ambazo zimeweza kufungwa?
Asante sana. Kwa wiki hii tumekuwa katika kaunti ya Nakuru tukiwa kama KMPDC ambacho ni kitengo cha serikali ambacho kinahusika na kuhakikisha kwamba madaktari na mahospitali zinafanya kazi na kutibu wananchi kwa njia inayofaa. Tangu Jumatatu tumekuwa hapa na kwa wakati huo tumeweza kutembelea vituo 260. Kati ya hizi 44 tumeweza kupata kwamba hazifanyi kazi vile ambavyo inafaa na tumeshazifunga. Zingine 16 tumeona kazi yao wanaendelea naye, lakini kuna tashwishi kwa sehemu fulani na tumeweza kufunga sehemu hizo kama ni laboratory, kama ni maybe maternity namna hii. Na wakati ambapo tumeweza kutembea huku tumepata kupata watu 6 ambaye hata si wafanyikazi wa afya kwa aina yoyote, na hawa tumeweza kushirikiana na serikali upande wa askari na wameweza kushikwa na watapelekwa mahakamani hivi karibuni. Ili kazi yetu sasa ni kuhakikisha Wakenya wanapata huduma kutoka kwa watu ambao wanafaa kuwa wakiwapea hizo huduma, wamesomea kuwa wafanyikazi wa kiafya na wanafanya kwenye mazingira yanayofaa. Asante.
Pengine kuna lile swala la wakati mlikuwa mnazunguka, kuna yale masuala ambayo yaliibuka kama hospitali zingine ambazo hazikuwa na vifaa tosha, kuna zile hospitali ambazo zilikuwa na sampuli za sampuli tofauti ambazo hata zimekaa kwenye maeneo hayo kwa zaidi ya wiki mbili ama zaidi. Pengine nini haswa zaidi iliweza kuibuka wakati pale ambapo mlikuwa mnazunguka?
Sana sana tumepata wengi hawana hizi tunaita leseni za kuhakikisha kwamba, kwa sababu kila mwanahuduma wa afya wakati anafanya kazi anafaa kuwa na leseni, aidha kutoka kwetu kama ni wa aina nyingine kama nurse ama wale wengine pia wawe na leseni. Tumepata wengi hawana leseni. Tumepata pia vituo kadhaa kama hizo tumesema 44 zenyewe pia hazina leseni ya kufanya kazi mwaka huu ama hazijawahi kuwa na leseni, na hizo tumefunga ili ziweze kufuata taratibu ambazo zimewekwa za kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kutoka kwa maafisa ambao wafaa. Wengine tumepata kama vile ulivyosema, pengine wako na aidha zile tunaita laboratory reagents ama samples ambazo walichukua ambazo hawajaweza kufanya ile disposal kwa njia ambayo inayofaa, na hizo ndio tunasema tumefunga sehemu hizo ili waweze kubadilisha mienendo yao na kurudisha kwa vile ambavyo inavyofaa. Kwa Kiingereza tunaita wawe na standard operating procedures, ili wakiweza kuchukua sample wakimalizia wanaweza kudispose kwa njia ambayo inafaa.
Kwa wale watu ambao wameshikwa, umesema kuwa ni watu 6 sasa, baraza la KMPDC litachukua hatua gani kwa hao watu ambao wamekuwa wakisema kuwa wao ni madaktari ama wamekuwa bila kusajiliwa, wamekuwa wakifanya kazi hii?
Kama nimevyosema, kazi yetu tunahakikisha kwamba wale wanafanya kazi ni wahuduma ambao wameweza kuhitimu na wanafanya kazi. Sasa hawa ambao tumepata, tunashirikiana na polisi na sheria ambayo inafaa inachukua mkondo wake. Investigations kwamba ni kweli tumeenda tumewapata. Kwa hivyo sisi kama KMPDC tutakuwa kwenye mahakama tukihakikishia mahakama kwamba tulipata wakifanya kazi ambayo hawafai kufanya, naye majaji na wataweza kutupatia kulingana na sheria ni adhabu ipi hawa wanaweza kufaa, na tutaendelea kuhakikisha nchi yote, sio Nakuru peke yake, kwamba kazi inafanyika ambavyo inavyofaa. Ndio.
Shukran. Ni kwetu pia nikizungumza na afisa mkuu katika afisi ya kaunti afya ya umma. Pengine Daktari Wainaina, ukiweza kutueleza watu 40 ama hospitali 44 si kidogo ambazo zimeweza kufungwa kufikia sasa kufuatia msako huu. Pengine ni nini haswa ambayo mtaweza kufanya kuzingatia kuhakikisha kuwa hospitali kama hizi hazirejei kufanya biashara zao katika hali duni?
Asante sana. Tukishirikiana na KMPDC, kama mlivyosikia, County Government ya Nakuru imeweza kuhakikisha kwamba tunatembelea vituo vyote vya afya na hospitali zetu kuhakikisha kwamba zina comply na vile ambavyo inafaa.
Kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa. Tutazidi kuzamia swala hili katika taarifa zetu za hapo baadaye kuhusiana na idadi ya zile hospitali ambazo zimefungwa wiki hii peke yake, idadi hiyo ikiongezeka kutoka 17 hadi 44. Kwa hivyo ni swala tutazamia katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Rashid.
Na bila shaka na baada ya kusikia alichotueleza Maryanne Nyambura na